ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani zimwendee mwalimu wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na Waislamu watakaofuata suna za Mtume hadi siku ya malipo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa miongoni mwa hao, Allahumma amin. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah, na kuhusieni waja wa Allah, pia nikihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiye wasia Allah alihusia ndani ya Qur'ani aliposema, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum, tuliwahusia waliopewa kitabu kabla yenu ambao ni Mayahudi na Manasara, wa iyyakum an taqullah, nanyi pia tunakuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Waja wa Allah, khutba yetu ya leo tutayazungurukia maneno yake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala alimleta katika ulimwengu huyu rahmatan lil alamin, kuwa ni rehma kwa ulimwengu mzima. Watakaoyafuata yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallama bila shaka watafaulu, na wale ambao watakayapuuzia mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallama wataipata hasara iliyokuwa kubwa kabisa katika maisha ya dunia na katika maisha ya kaburini na mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwaambia masahaba radhiyallahu anhum, khamsun bi khamsin, matano kwa matano, matano kwa matano, waja wa Allah. Yakifanyika hayo katika ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ulimwengu mzima waja wa Allah utaishi katika shida kwa kule kuyapuuzia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia masahaba, jambo la kwanza, manaqada qaumul ahda, iwapo ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallama watu watafikia kuivunja ahadi waja wa Allah, na ahadi imegawanyika sehemu mbili. Kuna ahadi ambayo ni baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, ni juu lako umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na kuna ahadi ambayo ni baina ya mja na mwingine. Ikiwa kama watu wataacha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka watapata matatizo yaliyokuwa makubwa katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba, umma wangu utakapofikia kuivunja ahadi ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, watayapata matatizo waja wa Allah. Na ndio zama hizi ambazo tulizofikia. Ikiwa kama watayafanya hayo wakaacha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, matatizo yatakuwa ni makubwa waja wa Allah. Manaqada qaumul ahda, iwapo watu wataivunja ahadi ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na lengo la mwanadamu kupatikana katika dunia hii waja wa Allah ni kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyozungumza Allah ndani ya Qur'ani, Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na wanadamu ila isipokuwa ni kwa ajili ya ibada. Allah subhanahu wa ta'ala, ulimwengu mzima ni lazima wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayuha nasu, enyi watu, Allah subhanahu wa ta'ala alituita sote kwa ujumla bila kubagua, kuonyesha ya kuwa ni lazima wanadamu wanafaa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wala hawaruhusiwi kumwabudu mwingine asiyekuwa Allah. Ya ayuha nasu, enyi watu, ubudu rabbakum, aywahidu, mpwekesheni Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi khalaqakum, ambaye kakuumbeni Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina min qablikum, na wale ambao waliokuwa kabla yenu. Lengo ni nini waja wa Allah? La'allakum tattaqun, ili muweze kupata ucha Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala katuumba na kutuweka katika ardhi hii ni kwa ajili ya sisi kumwabudu. Ikiwa kama waja wataivunja ahadi ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka matatizo yatakuwa ni makubwa waja wa Allah. Ni lazima mimi na wewe turejee kwake Allah subhanahu wa ta'ala, tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa ndiye lengo la mimi na wewe kuwepo katika ardhi hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye Mtume akawaambia masahaba, iwapo umma wangu utafikia kuivunja ahadi ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, matatizo atakayoyapata yatakuwa ni makubwa. Ndiye Mtume akawaambia masahaba, wakawaambia jambo la kwanza ni lazima watu wamwabudu Allah kwa kuitekeleza ahadi ambayo mwanadamu aliyoichukua kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Iwapo wataivunja ahadi wanadamu hiyo, bila shaka wataingia katika matatizo ambayo yaliyokuwa makubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza katika hadithi, inna Allaha yarda lakum thalatha, Allah anaridhia kwenu mambo matatu, antaabuduhu, mumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, mumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwaambia masahaba, inna Allaha yarda lakum thalatha, Allah subhanahu wa ta'ala anaridhia mambo matatu kwenu, wayakrahu thalatha, na anayachukia matatu kwenu. Lakini tutazungumzia aya ambayo Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba kuwa Allah anayaridhia. La kwanza, antaabuduhu, ni kumwabudu nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ni lazima wanadamu wawe na ibada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na jambo la pili, wala tushiriku bihi shay'a, wala usimshirikishi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na chochote. Na jambo la tatu, wa an ta'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu, kushikamana kunako kamba moja ya Allah wala msifarikiani. Hiyo ndio ibada waja wa Allah. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wa atiu Allah wa rasulahu, mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake, wala tanaza'u fala takhtalifu fima bainakum, msitafautiani waja wa Allah kupitia mambo ambayo yanayopatikana baina yenu. Fatafshalu, mkifanya hivyo mtafeli waja wa Allah. Watadhhaba rihukum, na nguvu zenu zitaondoka. Wasbiru, na msubiri, inna Allaha ma'as sabirin, Allah iko pamoja na wenye kusubiri. Jambo la kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallama ndiye anawaambia masahaba ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni lazima aabudiwe. Iwapo watu wataivunja ahadi ile ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ni jambo gani litakalofuatia waja wa Allah baada ya sisi kuiacha sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala? Na ndiye jambo kubwa ambalo Mayahudi wanapiganisha katika matatu haya tuliyozungumza, wa an ta'tasimu bihablillahi jamia, kuwepo kushikamana kunako kamba moja ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala tafarraku, wala msifarikiani. Mayahudi wanajifunza usiku na mchana Uislamu usiwi kitu kimoja, kwa kuwa mtakapokuwa kitu kimoja, nguvu ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala iliyozungumza, watadhhaba rihukum ay quwwatikum, nguvu zenu zitaondoka. Hapo wamekwisha tusambua ulimwengu mzima na wamekwisha faulu Mayahudi.
Wamekwisha faulu kusambaratisha ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Na ndiye maana Mtume sallallahu alaihi wasallama akawaambia maswahaba matatu hayo ndiye anayoyarizia Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala bila kumshirikisha na chochote na kushikamana kunako kamba moja ya Allah bila kufarikiana. Hayo ni katika ibada waja wa Allah. Iwapo watu watavunja ahadi ile ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwaambia maswahaba katika mambo matano kabla ya matano, manakadha qaumul ahda, iwapo watu watafikia kuivunja ahadi ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, illa sullita alayhi maduuhum, Allah subhanahu wa ta'ala atamfanya adui kuwa na nguvu. Katika tafsiri nyingine, Allah subhanahu wa ta'ala atakuleteni viongozi ambao ni madhalim, ambao ni maadui zenu nyinyi. Na hii ni katika akhiri zamani, watu watakapoiacha sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, wale ambao watakaotawalia mambo yetu watakuwa ni watu ambao ni madhalim, ni viongozi ambao hawana huruma na nyinyi, nyinyi mnawalani na wao wanawalani. Hii ni katika akhiri zamani, iwapo watu wataacha kumwabudu nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni sheria waja wa Allah. Lengo la wewe kuwepo katika dunia ni kwa ajili ya kumwabudu Allah. Ikiwa kama utaivunja ahadi hiyo, basi elewa ya kuwa jambo litakalofuatia ni Allah subhanahu wa ta'ala kukuleteni kiongozi ambaye ni dhalim, kiongozi ambaye ni adui yenu, na kumfanya adui yenu kuwa na nguvu, na hamtopata nusra yoyote waja wa Allah ila isipokuwa mtakaporejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza hilo waja wa Allah, ma naqada qaumul ahda illa sulita alayhim aduhum, iwapo umma utafikia kuivunja ahadi ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakusalitisheni kukuleteni viongozi ambao ni madhalim na kuwapa wale ambao ni maadui zenu kuwapa nguvu, na hamtofanya lolote juu ya mgongo wa ardhi mpaka pale mtakaporejea kunako sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili waja wa Allah, wama hakamu bighairi ma anzala Allah illa fasha fihimul faqr, iwapo umati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama watahukumu au watahukumiana kinyume cha sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi eleweni ya kuwa Allah atakuleteeni ufakiri. Allah atauzagaza ufakiri ulimwengu mzima mtakapohukumiwa waja wa Allah kinyume cha sheria ya Allah, mtakapohukumiwa kinyume cha sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni mangapi ambayo tunayashuhudia waja wa Allah, watu hawako tayari kuhukumiwa chini ya sheria ya Allah. Watu hawako tayari katika mirathi. Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo elimu ambayo aliingia kugawa peke yake Allah, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ndiyo elimu ya kwanza itaanza kutoweka, kwa kuwa ni elimu ambayo ni fani iliyokuwa kubwa kabisa. Ni wangapi ambao nyumba ambazo waliachiwa na wazazi wao hawapeleki kesi zao kuhukumiwa sawa na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye Mtume anawaambia masahaba, iwapo umma utafikia kuhukumu au kuhukumiwa kinyume cha yale aliyoyateremsha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atakuleteni ufakiri waja wa Allah. Allah atakuleteeni ufakiri. Afa hukma aljahiliyati yabghun, je, hukumu za kijahilia waja wa Allah ndiye mnapendelea? Watu hawako tayari, kesi za mirathi zote ziko katika makafiri. Wao hawajachukua kesi zao na kuzileta kwetu sisi ili tuweze kuwatatulia, lakini sisi ndio tunaochukua kesi zetu sisi kuliko kuhukumiwa sawa na sheria ya Allah. Sote tunapeleka kesi kwa makafiri. Jambo la pili hilo waja wa Allah, wama hakamu bighairi ma anzala Allah, iwapo umma utafikia kuhukumu au kuhukumiwa kinyume cha sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, illa fasha fihimul faqru, Allah subhanahu wa ta'ala atakuleteni ufakiri. Na ufakiri katika aina mbili. Kuna ufakiri ambao Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale ambao wana mali, Allah subhanahu wa ta'ala ataondoa kitu ambacho kinaitwa kanaa, kutosheka. Utakuwa na mali lakini hauna ile kutosheka. Na kuna fakiri ambaye atakuwa ni fakiri ambaye hana kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala ataiondoa kanaa kwa yule ambaye ana uwezo. Na katika vipengele ambavyo Imamu Ali radhiyallahu anhu alikuwa anafasiri maana ya uchamungu akasema, Alkhawfu min aljalil, ucha Mungu ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Walamalu bitanzili, na kuyafanya matendo yanaenda sambamba na kitabu na sunna. Walqanaatu bilqalil, kutosheka na kidogo ambacho Allah kakupa. Walistidadu liyaumi rahim, na kujiandaa na siku ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo hilo wacha wa Allah, leo unapoutazama mji wetu wa Buyenzi, wengi katika sisi kesi zimefikia katika makafiri, hawahukumiwi sawa na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn, Allah anasema mwanamume achukue fungo mbili, mwanamke moja. Anakuambia mimi siwezi kukubali, tutaelekea mbele ya safari huko. Na kuna wengine kabisa hawana haki katika ile mirathi, lakini iko tayari kung'ang'ania na kutokuacha, na aliyakuwa anaelewa ya kuwa hana haki katika mirathi. Allah anatuambia wala takulu amwalakum bainakum bilbatil watudlu biha ila alhukami litakulu fariqa min amwali nnasi bilithmi wa antum ta'lamun. Wala takulu amwalakum bainakum bilbatil, msiliani mali yenu waja wa Allah kwa batil. Watudlu biha ila alhukam, na kuchukua vituriro unapelekea wale mahakimu ili uweze kushinda katika kesi, wallahi, ili ionekane wewe umefaulu na unaelewa ya kuwa kama hauna haki katika hiyo. Litakulu amwala nnasi bilbatil wala takulu amwalakum bainakum bilbatil, msiliani mali zenu kwa batil waja wa Allah. Dunia haina mwanzo wala mwisho, dunia ina mwanzo na ina mwisho. Waliovitafuta walikwisha ondoka, waliviacha. Elewa ya kuwa na kuna siku utaviacha. Basi kipengele hiki cha mirathi, kwa kuwa ni maslahi, watu hawako tayari kuhukumiwa sawa na sheria ya Allah. Afadhali wasogee huko mbele ili aweze kupata chochote, na aliyakuwa hana haki yeye kupata katika mirathi hii. Litakulu amwala nasi bilbatil bilithmi, ili waweze kupata mali za watu, kuzila mali za watu kwa madhambi. Wa antum talamun, na aliyakuwa mnajua. Lakini kwa kuwa kuna maslahi ya dunia, watu wamebobea na hawako tayari kuhukumiwa sawa na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, afa hukma aljahiliyati yabghun, je, hukumu za kijinga ndio wanapendelea? Waman lam yahkum bima anzala Allah, atakayehukumiwa waja wa Allah au atakayehukumu kinyume cha sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, faulaika humul kafirun, hao ni makafiri. Waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humudh dhalimun. Allah amekariri aya hizi katika surati Maida aya 3. Watakaohukumu kinyume cha sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala hao ni madhalim. Waman lam yahkum bima anzala Allah, watakaohukumu kinyume cha sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala faulaika humul fasiqun, hao ni watu waovu wa Allah. Hicho kipengele itakapofikia umma kuhukumu au kuhukumiwa kinyume cha sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, illa fasha fihimul faqru, ala takuleteni ufakiri. Japokuwa mali ile utoipata, japokuwa mali ile utaipata, elewa ya kuwa hakuna pale ambapo utakapofikia. Ni lazima tu Allah subhanahu wa ta'ala atakuletea ufakiri, na ufakiri ima iendelee kudumu, lakini ataondoa kanaa kutokutosheka na kabisa, au Allah aweze kuisalitisha yote kwa ujumla na ubaki hauna kitu, kisha kesho ukakutane mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Katika mambo 10 yanayomtoa mtu ndani ya Uislamu, kipengele cha 4, man i'taqada anna ghaira hadi nabii sallallahu alaihi wasallam akmalu min hadihi au anna hukma ghairihi ahsanu min hukmihi kalladhina yufaddiluna hukma tawaghiti ala hukmihi fahuwa kafir. Mwenye atakuwa na itikadi yoyote kuwa sheria anayoiendea ile ni kama sheria ya Allah, akailinganisha au kuwa ile sheria ni bora kuliko sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama wale ambao wanaofadhilisha hukumu za kitwaghut kuliko hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala na hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fahuwa kafir au ni makafiri. Mji mzima nani atabaki kuwa Muislamu kutokana na jambo la mirathi, maslahi madogo ya dunia unafanya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, kesi unaipeleka huko na unaingia msikitini unasali, unadai kuwa wewe ni Muislamu. Allah anasema katika surati Nisa, alam tara ila alladhina yazumuna, unawaona wale ambao wanaodai annahum amanu, kuwa wao waliamini, bima unzila ilayhi, yaliyoteremshwa kwao, Wama unzila min qablik, na yale yaliyoteremshwa kabla yako. Yuriduna yatahakamu ila taghut, lakini wanataka kuhukumiwa sawa na sheria ya kitaghut. Waqad umiru an yakfuru bi, na aliyakuwa mmeamrishwa kukufuru hizo sheria, lakini wayuridu shaitanu an yudillahum dalalan ba'ida, sheitani ndio anatafuta kuwapoteza. Sheitani anatafuta kuwapoteza. Mirathi Buyenzi, ndugu zangu, imekuwa ni jambo sugu kabisa. Watu hawako tayari kuhukumiwa sawa na kitabu cha Allah, sawa na sura za Mtume sallallahu alaihi wasallama. Ndiye Mtume akamwambia masahaba, mtakapouona umma hawako tayari kuhukumiwa sawa na kitabu cha Allah na sura za Mtume sallallahu alaihi wasallama, Allah atakuleteeni ufakiri. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, wala dhaharat fihim alfahishatu illa fasha fihim almautu, mtakapouona umma unadhihirisha zinaa, basi eleweni ya kuwa vifo vitakuwa vingi. Allah atakuleteni maradhi ambayo hayana tiba, ambayo ni ukimwi. Mtakapouona umma unakithiri kunako zina, basi eleweni tatizo litakalofuatia ni vifo kuwa vingi. Wazinifu, watu wabaya sana. Na kuna wale ambao walikwisha oa bado wanazini. Unamsikia mtu anamwambia mke wake, sipendi nikuone unatembea tembea, kumbe hapendi amuone kwenye kona, hapendi kuonekana katika kona fulani. Mwanamke anajua ni sheria kubaki nyumbani, kumbe hapendi waweze kukutania, hapendi aweze kumfuma. Mtu amekwisha oa lakini bado anazini nje, ndugu zangu. Na hukumu ya mtu ambaye kisha oa ni kupigwa mawe mpaka afe. Wengi ni wafu kati yetu. Ulikwisha oa unazini nje, umekwisha oa unazini nje, wala umwogopi Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika wanawake, wakina mama hivyo hivyo, kuto kutosheka katika ujumba wao, na wao kadhalika wanazini nje, kadhalika na wao wanazini nje. Watu hawaiogopi sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtakapoiona zina inakithiri katika umma, basi eleweni ya kuwa Allah atakuleteni vifo kwa wingi. Allah atakuleteni vifo kwa wingi, waja wa Allah. Watu leo sheria ya Allah hawaifati. Vijana ambao hawataki kuoa, wao wanaendelea kunako uzinifu, wanaendelea kunako kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na mzazi anayaona, anasema kijana wangu kabisa ni mzima. Na akionekana kuwa kuna kijana ambaye anamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, watu wanaulizana, mbona ule kijana tujawahi kusikia fununu, hata kumuona anasimama na mwanamke anaonekana kuwa hafai. Kumbe watu wanamhofu Allah subhanahu wa ta'ala, yakhafuna rabbahum, wanamhofu Allah, hawataki kuingia katika jambo hilo. Wala taqrabu zina, Allah anasema msikurubi zina, innahu kana fahisha, kwa kuwa ni uchafu zina, wasaa sabila, na ni mwisho uliokuwa mbaya, ndugu zangu. Lakini elewa mja wa Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallama anazungumza katika hadithi, jiepusheni na kuzini wake za watu ili wake zenu waweze kuhifadhika, au jiepusheni kwa kuzini na mabinti wa watu ili mabinti zenu waweze kuhifadhika. Leo unakwenda unazini, kisha kesho unasikia wamelipa deni kwa mtoto wako wewe. Mlipa deni sio mbaya. Ukizini ni lazima Allah na wewe atakufanyia yale ambayo hauyataki kwako wewe, basi usiyamtendei jirani. Kuna kijana sahaba akamjia akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, mimi niko tayari kuyafuata yote, lakini niruhusu kunako zina. Mtume akamwambia, je, uko tayari mtu akizini na mama yako? Akamwambia hapana. Kamuuliza tu maswali, dada yako? Hapana. Mtume akamwambia, basi kadhalika elewa ya kuwa yule unayezini naye ni dada wa mtu au ni mama wa mtu au ni shangazi wa mtu. Yale usiyoyataka usiyamfanyii mwenzako. Jambo la zina, ndugu zangu, limekithiri katika mji wa Buyenzi, na kuna sababu ambazo zinapelekea hizo. Kwa kuwa leo watu wamewachukua watoto zao kuwa kama ni biashara.
Mtu anakuja kuoa manjaa, Mtume anakuambia idha ja'akum man tardawna dinahu, akikujieni mtu ambaye mnaridhia dini yake, fazawijuhu, muozesheni. Illa tafaluhu takun fitna wa fasadun kabir, na kama hamkufanya hivyo itakuwa ni fitna katika umma na ufisadi uliokuwa mkubwa. Kaja mtu analeta mathalan 200,000, hapo ndio utawatazama Waswahili kuona kama akili zao haziko sawa. Mtu anamwambia mtoto wangu usikuolewa, bado anasoma, mambo marefu. Baada ya inga mbili kaja mtu wa Dubai, amevaa sheni, ana mahereni, midhani ana faranga, watu wanachukua mtoto wanamwozesha huyu, na huku uliambiwa ya kuwa kama bado anasoma. Leo watu wanaishi kimaslahi, watu hawaishi kwa ajili ya kuchunga dini. Leo watu mahari wameichukua kuwa ndio pesa za wao kuweza kupatia kwa mitaji, lakini ni kinyume ndugu zangu. Allah atakuulizeni, watoto ni amana, na Allah atakuulizeni kwa jinsi mlivyowachunga hao. Wala kimbili mnyima, kaja mtu ambaye ana mahereni, amevaa sheni, ni muhuni, kwa kuwa ana pesa unampa. Je, huyu ule mnyima wewe unajua maisha yake? Hakuna watu ambao walikuwa ni mafakiri leo ni matajiri. Je, ikiwa kama ulimwozesha kwa kuona ana pesa, baada ya kufilisika utamtoa mdoa? Maisha ni ya Allah. Fattaku inda Allahi rizqa, tafuteni riziki kwa Allah, waabuduhu washkuruna, mumwabuduni Allah na mumshukuru. Ilaihi turjaun, kwake ndio marejeo, sio biashara ndugu zangu. Allah atakuulizeni. Leo vijana wanashindwa kuoa kwa uzito wa mahari, kwa uzito wa kukosa mahari, anaona ataoa vipi, anaamua kuzini. Tumeweka uzito katika ndoa na mambo ambayo hayafai katika ndoa kwa kutaka maslahi ya dunia na kwa kutaka ufahari katika hii dunia. Lakini tuelewe ya kuwa iko siku utakutana na Allah, iko siku utakutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wala usimdharau mtu, kesho haujui atakuwa ni nani. Umempangisha mtu, unamnyanyasa kwa kuwa ni kwako, lakini maisha ya kesho huyajui, maisha yake huu kesho huyaelewi wewe. Usimsomi mtu unapomwangalia tu, bali itazame dini ndugu zangu. Jambo la zina linakithiri katika huyu umma ni kwa kule watu wanataka maslahi ya dunia na kule kuiacha sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, vifo vitakuwa vingi. Ndio ukimu huyo umeingia kwa kule kuiacha sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo imekuwa ni biashara. Amekuja mtu ana 200,000, watu wanakataa kumwozesha. Hivi unataka kuniambia kama watu wawili wamekwisha pendana, unasema utaachanisha hivi hivi? Utasema tu tumekataa, huwezi kumuoa, una waachane? Kama sio mcha Mungu, wallahi atakufanyia maajabu. Kesho mimba, familia imekaa kikao, nani bebesha mimba sura jamani wakuja kuoa hapa. Shetani yuko wapi? Fatuma njoo hapa. Anashikwa mkono binti, anapelekwa kwa ule jamaa, wanamtupia. Alikuja kumuoa kwa faranga, wamemnyima, wanambebea naye bure. Waswahili ni watu wa maajabu sana. Mtume alisema itafikia zama mkiishi na watu hawajui dini mtakeraika sana. Njoo wakati tu muhimu. Kaja mtu na 200,000 wanamnyima, kisha bebesha mimi wanambebea naye bure. Maana haya chukueni muendeleshe zina. Mnarizia zina iendelee katika umma. Allah atakuulizeni uzito unaopatikana katika ndoa, sijui cheni pate liseti lake wapi, yote huyo ni uzushi wenu mnazua katika dini, wala sio katika sheria ya Allah. Mnakwenda kuweka uzito katika ndoa mpaka ndoa inaonekana kuwa ni kitu cha maajabu, kumbe ni kitu chepesi tu katika sheria ya Allah. Takriban dakika 10 15 ndoa imekwisha. Ndio zina inaendelea katika umma kwa kutokana na haya matatizo haya. Wala dhaharat fihimul fahisha, mtakapouona uzinifu na kithiri katika umma, basi eleweni ya kuwa vifo vinakuja nyingi. Ukimwi, Allah atakuleteni magonjwa yasiokuwa na tiba kwa kule kuiacha sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maslahi ya dunia ndugu zangu nini? Lahu walai, ni upuzi na mchezo tu, ni upuzi na mchezo, wala hautofika popote.
Na kesho utaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Uzito unapatikana katika ndoa, watu wameshindwa kuoa, na inafikia hata wale ambao wamekwishaoa wao wanaenda kuzini nje. Lakini ndugu zangu, ikiwa utadumu katika hilo jambo, basi elewa ya kuwa utakutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye Mtume anawaambia maswahaba, mtakapoona jambo hilo linadhihirika katika umma, basi subirieni vifo kuwa kwa viwe vingi, vitakuwa ni vingi kutokana na kule kuiacha sheria ya Allah. Mtume akaendelea anawaambia maswahaba jambo la nne, wala tafafu mikyal illa muni'un nabata. Mtakapouona umma unapunja kunako vipimo, mtakapoona watu wanapunja kunako vipimo na mizani, illa muni'un nabata, basi eleweni ya kuwa Allah atakuzuilieni mimea, ardhi isioteshi mimea, chakula kitakosekana. Leo unaingia msoko, mtu anakuambia wallahi mzani wangu uko sawa, huyu uko sawa. Hata wanaochuuza maziwa wanaweka maji kwa kutaka nini? Uhai wa kidunia, kutaka pesa. Waliokuwa na farini wanaongeza na unga wa kivuli kidogo kwa kutaka maslahi ya dunia. Kila kitu kimebakia kuwa ni sonde, unakunywa maziwa au ni maziwa au ni maji. Wanataka hela, wanataka pesa wanadamu. Fabtagu inda Allahi rizqa, tafuteni riziki katika njia ya halali ndugu zangu. Lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha, nafsi haitaondoka mpaka riziki yako ikamilike. Kila kakuandikia Allah ni lazima utakikuta. Nafsi maadaama ingali katika kiwiliwili, ni lazima riziki yako utaikuta, acha shaka. Na kile kakuandikia Allah ni lazima utakifikia. Usimdharau mtu kwa kuona hana kitu, kesho ujue atakuwa nini. Ndio Mtume anawaambia maswahaba, mtakapoona umma umefikia katika hali ya kupunja mizani na vipimo, basi subirieni, Allah subhanahu wa ta'ala ataziwia maraje kuto kupatikana, mihinda vinginevyo, kwa kule kufanya nini? Kwa kule kufanya nini? Kuipuuzia sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ukhidhu bisinina, na Allah atakuleteni ukame. Leo nani anakula mara tatu? Kilo ya marage ni ngapi? Kila siku inapanda. Kilo ya mchele ni ngapi? Kila siku inapanda. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, Allah hali hawezi kuibadili hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka mfikie kubadilika nyinyi wenyewe, mrejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtakapowaona watu mizani haiko sawa, mtu anakuambia hii PS hii wallahi kutoka Dubai, kumbe Mungu mkubwa. Hii ni originale kutoka Dubai. Dubai wapi? Uona irangua asiatique unasema Dubai. Uongo katika biashara. Kutaka itoke, unamuuzishia mtu kitu ambacho hakiko sawa, ila tu upate hela. Kuwa mkweli. Taqullaha wa qulu qawlan sadida. Allah anasema mcheni Allah na mseme aliyokuwa ya ukweli. Yuslih lakum a'malakum. Allah atakutengenezeni mambo yenu. Sio kusema uongo ndio utafaidika wewe. Sio kusema uongo ndio utaendelea. Wangapi wanachuza karanga? Na leo ameshakuwa mtaji, mitaji ya hali ya juu ameanza karanga. Sawa. Lakini mtu anakuambia ili kutoka Dubai. Ndio maana wa ukhidhu bisinina. Allah anasema, Mtume anatuambia Allah atakuleteni ukame, njaa. Leo nadhani kwa haraka haraka mtu akipata kadi leo hauko tayari kumpata mtu. Unajua zamani mzee alikuwa akipata kazi anakwambia kijana, chukua hii kadi uende ukale hata walili seti lake. Leo hakuna. Unaamka hujui utakula wapi? Utaipanaje? Wewe unapoipata tu ni riski ya saa 6, hapo unahesabu saa 6 imepita. Hautompa kwa uzito wa maisha. Kwa uzito wa maisha leo mpaka vijana wanafikiria au tupige labda kopi hizi kadi tu tukaingia takula wapi. Haiwezekani. Shida sio dawa hiyo, dawa ni kurejea kwa Allah. Mizani mnaiba, vipimo tunaiba, mtu anachukua kopo anatoboa huko chini, kilo 1, kilo 2, kumbe ongo. Huku chini kuna tundu kubwa sana. Kwenye robo amekupa nusu. Kwa maslahi gani? Ya kidunia.
Kwa maslahi ya kidunia, ndugu zangu, na matatizo haya ni lazima atamkumba mwanadamu iwapo atayafanya haya mambo. Leo watu wanamwasi Allah kwa njia nyingi sana, ndio shida tunaiona hii, na wengine wamefikia kula majani, wakula miraa, miraa, watu wanakaa wanatafuna majani hivi, nabakia mbuzi zikimbie, zinaangalia, hawa jamaa wametukuta huku, imekuwaje? Wakula miraa. Wallahi ni mtihani mkubwa. Mbanga zisha kura kwa kula miraa, majani, labda ni njaa. Tuwaache hivyo hivyo. Tunamalizia jambo la mwisho, wala manau zakata illa hubisa anhumul qatru. Iwapo umma utafikia kuto kuitoa mali ya zaka, basi Allah ataizuia mvua isinyeshe, na ikinyesha itakuwa ya balaa. Leo ni watu wangapi ambao Allah aliwaruzuku hawataki kutoa mali zao kunako njia ya Allah? Mtu anaika pale kwa makundi tu, eba mwa mnaona kama hii mali yangu tampana. Kuna mashehe wa kuwapa zaka wapo, kuna mashetani tu kuna mashetani, hakuna mashehe. We mtu anakaa kwamba hii mali itampana, nitampana, na kuna mashehe wote ni visuma. Wewe unampa shehe au unampa Mungu? Unampa shehe au unampa Mungu? Hilo ni swala ujiulize. Wewe toa sadaka yako, wakila wewe ulimpa Allah kumpa yeye akali. Eti hakuna watu wa kuwapa mali ya zaka. Leo umma unadidimia na watu wana matatizo, wallahi na kuwapieni. Matatizo yanayotusibu sisi katika huyu umma ni kwa kuwa tunaishi kiuswahili, sio Kiislamu. Masahaba wameishi pamoja na wakasaidizana. Huyu anapata leo anamkumbuka huyu. Leo mtu anaangalia ni fulani mbagulai kwako, watakoma humo hapo. Muislamu anakuambia utakoma. Ndugu yako Muislamu, ukifungua kaduka kako shida, anzia barabara ya kwanza hadi barabara ya 25, maduka yote ni makafiri. Muislamu anaona duka la fulani hili na Hassan hili, anaenda kununua kwa Yakobo, anaruka. Fitna tu na machuki. Hizi ndio zile zama ambazo unapasha kuishi na tahadhari, kwa kuwa wanafiki wamekuwa wengi. Sasa na ndio maana tatizo linapatikana katika mirathi, katika botike amekwisha daiwa 30,000, anakuhesabia mimi namdai bwana Uthmani kile chumba changu kila mwisho wa mwezi ananipa 30, basi utakuwa na amani. Akibanwa kule na yeye anakuja kudaka huko. Usimwambie hauna, unamwambia kuwa hauna pindi ambapo mko basi asili wewe na yeye, anakuja kuaibisha mbele ya watoto. Kwa nini? Ama kafiri mnawawekesha maduka haya, kanisa zinalia ndani ya manyumba, na unalizia kwa kuwa ni kafiri, unalizia analipa vizuri, sawa, tutafika. Iwapo mali ya zaka, Mtume anasema umma utaziwia, basi Allah subhanahu wa ta'ala ataiziwia mvua isinyeshe, na ikinyesha itakuwa ni ya matatizo. Na sasa tunakumbuka kuna mvua ilipiga, majumba yote yamekwenda na maji kwa kule kumwasi Allah. Watu sheria ya Allah hawataki kufata. Wallahi ndugu yangu, ninakwambia kama Allah kakupa mali usizai kwamba una akili sana, ndio maana Allah kakupa, au wewe ni mjanja sana, fanya ubakhili. Ithnani yakrahu huma ibn Adam, mambo mawili mwanadamu anachukia, yakrahu mauta, unachukia kufa. Lakini utachukia kufa vipi na sivi katika huu wakati tunaishi kwenye sakaratul mauti. Sasa ni saa kitakupitua, unajiandaa nani? Unaweza ukapita pale unasikia kupu umekwenda, tuko msakaratu, inabakia ile kubwa tu, inabaki kubwa. Sasa ni lazima uishi hali ya kuwa na maandalizi. Katika mambo saba Mtume aliwaambia maswahaba, aliwaambia mautan mujihiza, wajiandae kufanya mazuri kabla kifo cha ghafla akijawafika. Unaondoka hauna maandalizi. Leo na mali yako umelimbikiza, hutaki kusaidia umma.
Limbikiza mali yako, baki nazo, fanya ubakhili, ila elewa katika mali yako kuna haki ya waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa ba'd. Waja wa Allah, hayo ni maneno kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ina hadhihi tadhkira, ni ukumbusho huyu. Faman shaa ittakhadha ila rabbihi sabila, anayetaka kufuata afate, na yule ambaye anaona kuwa ni upuuzi achane nayo. Fa bi ayi hadithin ba'da Allah wa ayatihi yu'minun, hatuna maneno ya kukwambia baada ya maneno ya Allah ili uweze kuamini. Fadhakir bil Qur'ani man yakhafu wa'id, tunakumbusheni kupitia kitabu cha Allah hichi kwa wale ambao wanayakini kuwa watakutana na Allah na watahesabiwa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma adkhilna birahmatika fi ibadika as-salihin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wa dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimis salat.